Naitwa Christina Lucas, ni mwanachuo wa Misungwi CDTTI mwaka wa pili. Kiufupi tu ni kwamba mimi nilikuwa ninapenda mambo ya ufundi, nilikuwa napenda sana. Lakini changamoto kubwa ambayo niliipitia kwenye shule ambayo nilikuwa ninasoma, ilikuwa inamlazimu mtu ili asome masomo ya sayansi form 3 awe na kuanzia C ya physics. Lakini mimi kwa bahati mbaya sikupata. Lakini baada ya kuwa nimemaliza form 4 pia sikuwa na ufaulu wa juu sana. Mama yangu alinitafutia chuo ili nikasome ufundi wa nguo wa cherehani. Mimi nilikuwa ninapenda ufundi magari. Mama akawa ananiambiaje, wewe ni mtoto wa kike, utakuwa unaweza kulala chini ya magari, utakuwa unachafuka na nini. Lakini nilipoenda chuo nikakuta kumbe hata mimi nilisoma VETA, kumbe hata mimi naweza nikasoma kozi yoyote. Maana VETA cha msingi kipindi hicho ilikuwa naangalia uwe na cheti cha form 4. Kwa hiyo ikabidi nihame fani nikasoma kozi inaitwa plumbing and pipe fitting. Kwa baada ya kumaliza hapo nikaona kumbe nina sifa ya kuendelea kusoma diploma na nina uwezo wa kupata degree. Kwa hiyo nikashawishika zaidi kuendelea kusoma. Yaani nimejifunza vitu vingi kimsingi. Yaani nimeona kumbe mainjinia wana mchango mkubwa sana katika jamii na kwenye maendeleo pia kiujumla. Kwa sababu ukiangalia kama sio ufundi hata mabarabara tusingekuwa nayo, usafiri usingekuwepo, maana shughuli nyingi sana za kijamii zinaendeshwa na miundombinu, na miundombinu wanaoiboresha na kuitengeneza ni mafundi. Wito wangu kwa wadada, natamani wawe tu na ule moyo wa kupenda kuwa mafundi. Wasiangalie kwamba hata zile fikra, hata katika jamii nyingi watu wanaamini kwamba mafundi ni wanaume tu. Kwa watoto wa kike sio sana. Kwa hiyo natamani jamii kama jamii pia iwe na mwamko, iwasapoti watoto wa kike ambao wanatamani kuwa mafundi au kufanya kozi mbalimbali za kiufundi. Chuoni kwetu tuna kituo cha ubunifu kinaitwa Misungwi Digital Innovation Club. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa washiriki katika hicho kituo. Kwa hiyo sisi kama wabunifu pia tulikuwa tumeleta bidhaa zetu, lakini pia chuo kama chuo tulikuwa tumeleta bidhaa za kihandisi pia zilikuwepo. Kwa hiyo tulikuja kushiriki kama chuo pia. Lakini zaidi natamani hata mashuleni walimu au hata watu mbalimbali wadau wa elimu wajaribu kuwapa nafasi watu. Unaweza kukuta mtu form 2 ameteleza, hakufanya kwa makusudi. Wawape nafasi watu ambao wanapenda kuendelea kusoma masomo ya sayansi, wasiwalimit kulingana na ufaulu wao.